Deep Water, amani ya kweli iliyofutwa kwenye sababu ya uongo. Vicky Allen aliamka kila asubuhi akiwa peke yake kwa sababu ya hatua chache muhimu zilizomuweka mbali kabisa na mkewe kipenzi. Kwake ilikuwa ni kila tatizo lina ufumbuzi wake, lakini kwa mkewe Melinda ilikuwa ni tofauti. Migogoro iliyowashinda nguvu na ugomvi usioonekana utaisha lini, akaamini suluhisho ni moja tu, talaka. Melinda alikuwa tayari kuondoka na binti yao mdogo Trixie kwenda kuishi mbali kabisa na mumewe Allen, na kama ni mahitaji ya mwanaye basi mumewe atayaleta huko huko mbali kabisa na eneo la Light Wesley. Mke anadai talaka anayoamini imebeba amani yake, na mume hayupo tayari kuitoa kwa sababu bado anampenda mkewe na waendelee kumlea mtoto wao kipenzi. Hivyo tu basi. Nini afanye Melinda ili mumewe atoe talaka bila kelele wala ugomvi? Hakutaka kwenda mahakamani kwa sababu mlolongo ambao ungempotezea muda ulikuwa huo. Alilia kila leo, mapenzi aliyaona yameisha na mazoea ndiyo yaliyochukua nafasi kwenye hii nyumba walioanza kuishi kinafiki. Akaichagua njia iliyozaa matatizo makubwa kuliko talaka aliyoidai. Melinda akauweka rehani utu wake ili mumewe ajue kuwa yupo serious kiasi gani. Alikosea sana. Alibadilisha wanaume kama nguo. Hakutaka kufanya kificho wanaume wasipomtongoza. Aliwafuata yeye popote walipo. Hakuishia hapo, akawaleta ndani ya nyumba anayoishi na mumewe. Kuwa kama hataki kumwacha kwa mazungumzo, atafanya hivyo huku akiumia. Ni kweli Allen kama mume aliumia kumwona mkewe akifanya kila kitu na mwanaume mwingine, tena bila uoga wala hofu machoni. Ni asubuhi ya kwanza tu polisi waliokota maiti na jana yake marehemu alionekana alilala na Melinda mke wa Allen. Ni nini hiki? Melinda alistuka. Huyu ni kijana wa pili kupotea na asionekane, na wote ni wale ambao yeye amewapa mwili ili amuumize mumewe. Polisi hawajui nini kinaendelea. Melinda akamwambia ukweli kuwa anamjua muuaji na akamtaja mumewe Allen. Ajabu ni kuwa ushahidi haupo. Allen hana hatia kwa sababu hakuna chembe ya alama inayoonyesha kuwa yeye anahusika na vifo vya watu hao. Lakini ni kwa nini kila mwanaume ambaye mkewe atalala naye kesho yake huyo mtu hatopatikana? Na inakuwaje kuwa yeye ana amani tu na talaka hatoi na mkewe anaogopa sana kufanya alichokuwa anakifanya? Vicky Allen ni nani? Mbona hana sura ya uhalifu na mwonekano wake ni muungwana asiyeweza hata kuua mjusi? Melinda alianza kuchukia maisha. Alimfuata mumewe na kumwambia kuwa anajua yeye ndiye anawaua mabwana zake kwa wivu zake, sasa kwa nini asimwache tu aende zake? Vicky Allen, mtu wa akili, yupo tayari kwa lolote, lakini sio kumpoteza mkewe anayempenda na aliyemzalia mtoto wake anayemjali na kumpenda pia. Hivyo tu basi, yeye hajibu chochote na upole wake unaashiria kuwa hajui kinachoendelea, lakini ukimya wake una hoja usikilizwe. Hana la kujitetea wala la kukubali, ila kila kitu kipo wazi kuwa mkewe aendelee na wanaume zake na polisi wataendelea kuzitafuta maiti kwa udi na uvumba. Na hii ndio simulizi ya mapenzi ambayo sio simulizi nzima imetimia kwenye watu kupendana, na ipo nusu kwenye maamuzi ya kesho ya hao watu. Melinda aliamua kuhakikisha maisha yake hayapo hatarini, na Vicky Allen akahakikisha mkewe na mtoto wake hawaishi kwenye hatari anayoiogopa mkewe. Win-win situation. Mwisho, mapenzi yalishinda na familia iliungana tena kulea mtoto wao kwa amani. Ilikuwaje? Filamu inaitwa Deep Water, mwanzo mpaka mwisho, ni hakuna kukaa kwenye kiti. Kuipata filamu hii ni rahisi pia. Wasiliane kwa namba 0657 77 22 72. Imeandikwa na Kaisali Ali na kusoma kwako nami Dizo Click.